Tunaingia katika sehemu yetu ya tatu ya stori yetu, Malipo ya Dhambi. Hii ni sehemu ya mwisho ya stori yetu. Tunaanza pale tulipoishia. Kwa hiyo nilikubali amuite hilo jina lake ambalo alikuwa analipenda sana. Ella alifurahi sana na kuanza kumuita Jocelyn. Ila shule alikuwa anaitwa jina hilo hilo la Jessie, lakini nyumbani ndio alikuwa anaitwa Jocelyn. Kwa hiyo jina la Jocelyn ndio lilitokea kwa namna hiyo. Na nashukuru Ella alimlea vizuri sana Jocelyn mpaka akamaliza chuo na sasa hivi Jocelyn anafanya kazi kwenye kampuni mojawapo ya mume wa Ella. Jocelyn ana cheo kizuri sana na Jocelyn ana cheo kizuri sana, ni mkurugenzi kwenye hiyo kampuni. Na kama unavyoona mtoto wako ana maisha mazuri sana. Haya yote kayapata kwa kushikwa mkono na Ella. Kwa sasa hivi Ella yupo nchini Marekani, anaishi huko na mume wake. Tunamshukuru sana kwa msaada wake. Simon alikuwa yupo kimya tu, anafikiria kuhusu kutembea na Jocelyn. Ina maana katembea na binti yake. Danika aliinuka na kwenda chumbani kwa Jocelyn kwa sababu Simon alikuwa yupo kimya sana. Akajua huenda anahuzunika kutokana na kifo cha Isabela. Baada ya kufika chumbani kwa Jocelyn, alimkuta Jocelyn macho mekundu sana kwa kulia. Jocelyn, unalia nini binti yangu? Jocelyn hakujibu kitu, akabaki kimya tu. Sasa Danika akajua huenda Jocelyn alikuwa anawasikiliza na akasikia kila kitu alivyokuwa anamuelezea Simon kuhusu yeye. Akajua analia kwa furaha ya kumjua baba yake. Akamwambia, usilie mwanangu, bali unatakiwa kufurahi kwa sababu hatimaye umemfahamu babako mzazi. Babangu mzazi? Ndiyo Jocelyn, Simon ndio babako mzazi wewe. Unavyoitwa Jesse Simon. Simon mwenyewe ndio huyu hapo baba yako. Mamdogo, huyu Mr. Simon ndio babangu mzazi mimi? Ndiyo Jocelyn, huyo ndio babako mzazi kabisa. Mungu wangu. Vipi kwani? Mbona umeshangaa sana? Si nilikwambia baba yako alikuwa amefungwa jela muda mrefu sana kabla mama yako mzazi hajafariki? Ndiyo uliniambia mamdogo Danika, lakini hukuniambia kama kashatoka jela. Hukuniambia Odo. Lakini hata mimi nilikuwa sijui kama katoka jela. Ndio kwanza namuona hapa nyumbani kwako muda huu. Oh Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Nimefanya nini mimi jamani? Kwani mbona sikuelewi Jocelyn? Na ulimtoa wapi baba yako? Na ulijuaje kama ni baba yako mzazi mpaka ukamleta nyumbani? Mimi sikujua kama ni baba yangu mzazi. Nilimpa tu msaada hapa nyumbani kwangu. Oh, kumbe ndio Odo. Basi vizuri, una moyo wa upendo sana binti yangu, na huyu uliyemsaidia ni babako mzazi kabisa. Sasa mimi sikujua kama ni babangu mzazi. Ndio umejua sasa, unatakiwa furahi. Sawa Odo, lakini nini? Lakini nimetembea naye. Nini? Aliuliza mamdogo kwa mshtuko sana. Mimi sikujua kama ni baba yangu. Wewe umetembea na Mr. Simon? Ndio mamdogo. Ehe. Mama we. He! Haya ni makubwa jamani. Mkosi gani huu kwenye familia yetu? Jocelyn alikuwa analia sana. Danika akatoka chumbani kwa Jocelyn na kwenda sebleni ambapo alimkuta mzee Simon amekaa huku machozi yanamtoka machoni kwake. Simon, umetembea na Jocelyn? Aliuliza Danika huku machozi yakiwa yanamtoka machoni kwake. Simon aliinamia chini uso wake na kujibu kwa sauti ya chini sana. Ndiyo Danika. Sikujua kama ni binti yangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu we. Wasamee waja wako. Hawajui walitendalo, wasamee Mungu wangu, wasamehe, wasamee jamani. Ah, hii aibu gani kwenye familia yetu? Tutaweka wapi sura zetu sisi? Mungu we, tusamee waja wako. Alikuwa anaongea mamdogo Danika huku anatembea tembea pale sebleni. Simon hakuwa na cha kuongea, alikuwa yupo kimya tu, kajiinamia chini kichwa chake. Ha! Sikuwahi kutegemea haya mambo. Lo, huu ni uchulo huu. Aliendelea kuongea mamdogo na kumuuliza Simon. Simon, wewe umefikaje hapa nyumbani kwa binti yako? Simon akaanza kumuelezea Danika jinsi alivyofika nyumbani kwa Jesse, jinsi alivyofika nyumbani kwa Jocelyn. Danika alizidi kushangaa sana. Simon akasema kwa sauti ya chini sana, nahisi haya ni malipo ya dhambi tulizomfanyia Eldad. Sijui nitaweka wapi sura yangu. Sielewi mimi jamani, natamani hata kufa. Bora hata nisingetoka jela, ningefia huko huko kuliko kurudi uraiani na kukutana na aibu kama hii. Alikuwa anaongea Simon. Usiku ule ulipita bila Jocelyn kutoka chumbani kwake. Simon alienda kulala chumba cha wageni na Danika akaenda kulala chumbani na Jocelyn. Asubuhi Danika aliamka asubuhi sana kabla ya wenzie na alifanya usafi wa ndani na baada ya hapo akaandaa kifungua kinywa. Akaenda kumuita Simon.
Na Simon akatoka sebleni na yeye akaenda tena kumuita Jocelyn chumbani. Jocelyn aligoma kutoka sebleni kukutana na Simon, aligoma mpaka kula. Ikabidi Danica aongee naye, lakini Jocelyn aligoma kila kitu. Danica akatoka na kwenda kumwambia Simon kuwa binti yake kagoma kutoka nje. Anamwonea aibu sana baba yake kwa hiki kilichotokea. Simon akawa hana cha kusema. Siku hii chakula Jocelyn alipelekewa chumbani kwake na huko ndio alikuwa anakula. Siku iliyofuata mamdogo Danica alimfuata binti yake chumbani na kumwambia Jocelyn, kosa lishatokea, toka nje ili tuzungumze mambo yaishe. Najua ni aibu na kamwe haiwezi kufutika katika akili zetu, ila bora hii aibu tuijue sisi tu na wasijue watu wengine zaidi, Unavyozidi kukaa ndani huwe hauendi kazini, wenzio kazini watajua unaumwa na kuja kukuangalia, alafu watakutana na hii story. Utajisikiaje kama hili jambo litajulikana na watu wengine? Si itakuwa ni hatari zaidi? Ndio mama mdogo, sitamani watu wengine wajue kuhusu hili. Basi twende sebreni tukazungumze na tulimalize hili jambo ili tujue tunafanyeje. Sawa, alitikia Jocelyn na wakatoka sebreni ambapo walimkuta Simon amekaa. Jocelyn alikuwa anajisikia aibu kumwangalia Simon usoni. Jocelyn alielezewa kila kitu mpaka baba yake kufungwa jela kutokana na kumuibia pesa Mr. Eldad, pamoja na kila kitu mpaka leo hii kutokea haya yaliyotokea. Jocelyn akaelewa na kusema kwa hayo yaliyotokea hahitaji kuishi na baba yake mzazi nyumba moja. Hivyo basi atamtafutia nyumba ya kupangisha na atakuwa anamhudumia kwa kila kitu, ila hahitaji waishi nyumba moja. Hilo mamdogo Danica akasema halina shida, na wakaambiana kuwa kilichotokea kibaki kuwa ni siri yao watu watatu. Wakaelewana sawa. Kezia alikuwa yupo kazini, anashangaa ni siku mbili zimepita Jocelyn hajaonekana kazini. Akatabasamu mwenyewe na kujisemea penzi la mbaba limemkolea sana mpaka anasahau kuja kazini. Akaendelea kuwaza Kezia kuwa Jocelyn kafanya jambo zuri sana kutoka na mbaba mtu mzima, kwa sababu vijana wa sasa hivi ni wasaliti mno. Kwa hiyo bora kutoka na mzee ambaye hana tena swaga za ujana. Na mimi ningepata mzee mmoja basi ningeachana na vijana hawa na kudili na huyo mzee, alijisemea mwenyewe Kezia. Baada ya mwezi mmoja Jocelyn alikuwa kashampangishia nyumba nzima baba yake na kumwekea fenicha zote pamoja na vyakula vya aina mbalimbali na pesa nyingine za matumizi alikuwa anamtumia kwenye simu. Hakuwa anataka kuonana naye baba yake. Na huo ndio unakuwa mwisho wa stori yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Malipo ya Dhambi. Bye.